Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tamko hili linawagusa wapenzi wanachama wa Rashadi kwamba kama mna kumbukumbu, nilishawahi kusema kwamba kila ambaye kamuunga mkono Sheikh Muhammad hatojuta, na leo imedhihiri. Kwa haraka haraka, mwaka wa kwanza kufanya sherehe zetu hizi ilikuwa ni Mikanjuni, nyumbani kwa mzee. Mzee alipoondoka alibaki nyumbani kwake, ikawa watu wakasoma nyumbani kwake, kukiwa na mvua mtihani, mpaka kukajengwa kijibanda pale nje. Watu walikubali kusoma pale, na kweli hadhara ya kwanza tukaifanya kule, ilikuwa ni robo ya mara tatu ya mara nne ya shughuli yetu ya leo. Hadhara nyingine ilikuwa ni mwaka jana, sababu ilikuwa baada ya mwaka ule, mwaka uliofuatilia kulikuwa na corona. Mwaka jana ndio tukawa katika uwanja huu, lakini naweza kusema mwaka jana ni robo, mwaka huu ni kilo 2. Swali laja, wana Rashadi, mwajuta hamjuti? Hatuwezi kujuta. Kwa nini hatujuti? Tulimfuata kiongozi, sababu swala lilipotokea baada ya mzee kusema narudi zangu nitafundisha, bado nina ombi ya kufundisha, wale wenye akili timamu na fahamu timamu walimfuata mzee kule. Kuna shekhe mmoja simtaji katika taasisi za Tanga, alimwambia mjomba wangu mmoja, asema ukiona kundi la watu lapigana vita na mwanachuoni, hata kama ni mmoja, mfuate ule mwanachuoni utafanikiwa. Tulimfuata Shekhe Muhammad, hatukujali yuko mahala gani. Tena nataka niwaambie wana Rashadi, sisi hatukupata tabu ya aina yoyote kama alivyopata tabu Sheikh Suleimani Mbwana kuhama nyumba ile kwenda nyumba ile kwenda nyumba ile kwenda nyumba ile mpaka kuja pata ile nyumba ya nyuma pale madrasa. Lakini Sheikh Muhammad kutoka hapa tulifikizia nyumbani kwake, nyumba yake mwenyewe, si ya kukodi, si ya kupangisha, si ya kuazima. Ndani ya mwaka mmoja tu, mwaka wa pili Mungu atutoa kule kwa ikhlasu ya bwana mkubwa yule kutuleta hapa barabara 17. Hivi mkifikiria ni kwa nini hakuna mafanikio makubwa aliyopata Sheikh Muhammad isipokuwa ni ukweli wake na radhi ya mzazi wake tu? Kwanza ukweli wake, ikhlasu yake na kupata radhi za wazazi wake, radhi ya baba yake ambaye ndio shekhe wake, radhi ile ndio iliyotupelekea mpaka leo tuko hapa na mpaka leo tuko katika umati huu. Na siri ya watu wakubwa, baraka zake, karama zake zinaonekana wakati wa kufa. Si ajabu angekuwepo hai mudiri, umati usingekuwepo, labda ingekuwa mpaka pale tushamaliza. Lakini kwa vile mwenyewe kaondoka, Mungu aonesha baraka zake, aonyesha juhudi zake, aonyesha ukweli wake. Kafuata aya Mwenyezi Mungu, Mungu aliposema kumwambia Mtume, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mudhiri alichokifanya Mungu alikiona na Mtume akakiona na nyinyi waumini wote mmekiona, mpaka watu wametoka Mungi, wametoka Arusha, wametoka Dodoma, wametoka wapi, ni kwamba mmekiona kile alichokifanya Sheikh Muhammad. Na wahusia wana Rashadi kama alivyotuhusia mzee. Mzee alituhusia sana tuwe wa kweli, tusiseme urongo. Ilikuwa kila siku anasema semeni kweli, msiwe warongo.
Huko matawini mliko, hata mkitukanwa nyinyi semeni kweli, msiwe warongo na wala msilipize, kwa sababu huko matawini hakuna kaswida hivi sasa, ni nyimbo. Wasikia kanyaga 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 Rashadi, nyinyi hakuna kukanyaga wala kupangusa. Waacheni, angalieni kaswida, angalieni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee alituambia tuko kwa ajili ya Allah, hatuko kwa ajili ya mtu, hatuko kwa ajili ya dunia. Na waeleza wana Rashadi matawini, tuwe na subra. Subra ndio tutakotujengea hapa. Na nataka waambie msife moyo, kwa sababu nyingine ndio mwanzo. Sasa mtu akiangalia kibanda hiki kibaya chako si kizuri cha mwenzako. Hilo la kwanza. La pili, kinachotazamwa pale ni ilmu yasomwa haisomwi. Tanga ilikuwa na viwanda chungu mzima, kulikuwa na fertilizer, mbolea hiyo, kulikuwa na CAC sijui, kulikuwa na gardenia, kulikuwa na mbuni. Yale majengo yapo hayapo? Je, viwanda vipo? Sasa kiwanda si majengo, kiwanda ni kufanya kazi, na ilmu si majengo, ilmu ni kusoma. Na hata taasisi au chama, chama ni watu. Ni watu wa Tanga hapa ndani ya miaka 5 iliyopita mlitawaliwa na mbunge wa Kafu, ndivyo sivyo? Nionyesheni ghorofa yao watu wa Kafu iwapi? Lakini mwaka ule walikuwa na watu wakaishinda CCM iliyokuwa na ghorofa ngapi? Lakini waliporudi watu na wakaishika CCM, Kafu iko wapi? Kinachopeleka mbele ni watu, kingine ni wanafunzi. Ili walimu wetu wasomeshe ni wanafunzi. Jingine niwaambie, turidhike na uongozi tuliokuwa nao. Wengi katika viongozi tumechaguliwa na mzee. Kwanza alituhusia, kwanza Sheikh Yunus, Sheikh Omar, Sheikh Zao, hawa ndio topu kwetu sisi. Maamuzi yao hawa hakuna anayoyapituka. Yetu sisi yaweza yakapingwa, pamoja kwamba mimi ni mshauri mkuu wa mudiri, lakini langu laweza likapingwa kupitia hapa. Sisi hatuwezi kupinga lolote kutoka hapa. Na ile alizungumza mwenyewe mudiri, palikuwa na kikao kimoja hapo ndani. Tunaenzi, tunafuata yote aliyotueleza mudiri. Kadhalika si hivyo tu, alituchagulia mwenyekiti. Mwenyekiti Mbasha katuchagulia kwamba huyu ni mwenyekiti wenu. Kwa hiyo yeye kaondoka, twasema huyu tutadumu naye mpaka naye atuzike si wengine au tumzike naye kama tulivyomzika rafiki yake huyu. Mwingine akatuchagulia katibu. Mimi binafsi nilikuwa mzee Mbasha namjua, sababu alikuwa akija sana pale madrasa wakati mwingine, lakini katibu hata sura yake ilikuwa sijui. Rashadi ndio alionifanya nimjue. Katuchagulia katibu wangu ni huyu, tunaye unatuzike au tumzike huyu. Rashadi imetuunganisha. Kuna watu walikuwa hatujuani, leo hii tumefaharika. Kwa hiyo ninawaomba wana Rashadi, msife moyo na hata hicho mnachokiona, maadamu mzee kaondoka, basi inawezekana sasa ndio fatuhu itapatikana, mwajakuta miba hapa yapanda tu, yapanda tu hapa kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano nyinyi watu wa Tanga na nyinyi wa Matawini, tupitie taasisi hizi za Tanga tapo kwa kale. Lao wafufuka Sheikh Salmani Mbwana ndivyo alivyopaacha vile. Mbona mmedua? Ndivyo alivyopaacha. Si aliacha ile jengo moja la ghorofa na ule msikiti tu. Yale mengine si alikuja tena. Na mengine kuna moja ile mwisho mwisho silikuwa twaitwa pale kwamba wewe utachangia 50,000, wewe utachangia laki, wewe mimi hapa 50,000 mwenyewe ugali tabu, lakini alitoa pale nilizotoa. Leo akija Sheikh Salman atashangaa. Akija Sheikh Muhammad Ayub pale atashangaa, siku alivyokuacha pale. Akija Sheikh Shabani kule kama Mungu amleta, sivyo? Naona aliacha, alikuwa sijui kwa ni nguzo tu, sijui kwa pale mawe hapa kwa vile. Mwisho juzi juzi hapa Sheikh Muhammad Bakari lau aje akifika pale pia atapashangaa. Watu wakubwa wanapoondoka, baraka zao na karama zao ndipo zinapoonekana. Niwahusie, jiepusheni na kuwasema vibaya watu wakubwa. Luhumul ulamai masmumatun, Nyama za wanazuoni ni zenye kutiwa sumu, si sumu mnayojua nyinyi ya kula bunjuki pia na kufa. Kwa sababu bunjuki pia ukiwaiwa na maziwa wapona, lakini sumu ya mwanachuoni asema man mashahu marida wa man akalahu mata, atakayenusa tu ile nyama ya mwanachuoni huyo utakuwa ugua, mtamwona nywele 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 akiitafuna kaburini. Luhumul ulamai masmumatu man shamahu marida wa man akalahu mata. Mimi nimalizie hilo, ila kuna ubeti mmoja asema qad tunkiru al-ain law ash-shamsu min ra'd. Mbele siendelee. Jicho leza likagoma kuangalia ule mwanga wa jua, na tena huo mwanga akasema jua la leo li vipi? Sio jua la leo, jicholo bobofu. Hadha, salamu alaikum wal afwa.